Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua rasmi hazina ya mikopo midogo ya shilingi bilioni 1 ambayo itakuwa ikikopeshwa mtu binafsi, makundi pamoja na vyama vya ushirika kwa lengo la kuboresha uchumi wa wakazi wa kaunti hiyo. Akizindua hazina hiyo mjini Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro amedokeza kuwa zaidi ya watu 150 wamefaidika, yakiwemo makundi 28, huku shilingi milioni 113 zikichukuliwa. Kulingana naye, mfanyabiashara anaweza kukopa shilingi 400,000 huku akitakiwa kuonyesha kibali cha biashara yake ama mpangilio bora wa kutaka kuanzisha biashara. Serikali ya kaunti ya Kilifi imeshirikiana na benki kadhaa kufanikisha mpango huo.
Maisha yetu yanaendelea.
Niliahidi kuimarisha uchumi wa Kilifi kwa kubuni nafasi za ajira na fursa za rasilimali kwa watu wa Kilifi, hasa wanawake, vijana na jamii inayoishi na ulemavu. Hili nimeliafiki kupitia hazina ya Wezesha. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa kufanyia marekebisho sheria iliyokuwepo ili kuleta mabadiliko kwa hazina.
Kweli hafla hii ni mambo ya Wezesha, lakini katika vile vikundi pia kuna mambo ya mental health, si tunajua hayo, ambapo hayo pia ni mambo mazuri, lazima tuyazingatie tunapokumbatia huu mradi kikamilifu. Washikadau wetu wamezungumza mambo mengi, lakini mimi kama mama wa Kilifi County lazima tujikumbushe kitu kinaitwa financial wellness.